Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 132 inasema kutakuwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ambayo itakuwa na majukumu ya kuchunguza tabia, mwenendo wa kiongozi yeyote wa umma ili kuhakikisha kwamba sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 yanazingatiwa ifuatavyo. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba sekretarieti ni taasisi inayojitegemea chini ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambayo kazi yake, majukumu yake makubwa ni kusimamia na kukuza maadili. Na inaitwa sheria au sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, sio utumishi. Sisi tunashughulika na viongozi.
Na viongozi tu.
Kwa ni sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Nimpe tafsiri tatu. Kwanza tunasema maadili, tunasema ni misingi, taratibu, sheria na kanuni zilizokubalika katika jamii zinazotumika kuongoza mahusiano ya watu, namna wafanya mambo yao kwa kuzingatia vitu viwili, utu na haki. Hiyo ndio maadili. Taratibu wameziweka zinaongoza mahusiano yao katika kufanya mambo yao, lakini lazima uzingatie utu na nini? Na haki.
Na haki.
Lakini nyingine tunasema maadili ni nini? Kusema maadili ni nasema ni kanuni na taratibu zinazoainisha matendo mema na matendo mabaya. Wanasema maadili ni kufanya kilicho sahihi.
Maadili kufanya kitu kilicho sahihi. Kinyume na hapo Sio maadili.
sio maadili. Yes.
Kwa hiyo tunaposema, tukizungumzia rushwa Sio maadili.
sio maadili. Yes.
Utoro Sio maadili.
sio maadili. Kuonea, Kutumia mabavu Kunyang'anya mke wa mtu Kutumia mali za umma vibaya Asante.
Kuonea sio maadili. sio maadili. sio maadili. sio maadili. Sawa sawa. Katibu msaidizi ambaye unamwakilisha kamishna wa maadili. Naam, sasa angalau tunapata picha. Sasa hebu tuje sasa. Tunazungumzia mkoa wa Tabora, Kigoma, Shinyanga na Simiyu. Hiyo ndo kanda yako, kwa maana sekretarieti katika kanda hii ya magharibi.
Ndio.
Sasa kwa kifupi hebu tuambie hali ikoje sasa ya kimaadili kwa viongozi wa utumishi wa umma?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme kwa kifupi kwamba angalau naridhisha. Ingawaje wasema msafara wa mamba Kenge wamo.
na kenge wamo.
Na ndio maana niko hapa leo. Kwa wale ambao wanajifanya kenge kuwakumbusha. Wale ambao bado wanajifanya, unajua mwanadamu umeumbwa lazima ukumbushwe. Ndio maana hata Wakristo una Biblia nyumbani, lakini kila Jumapili lazima kanisani.
Ndio.
Na msikitini hivyo hivyo, lazima Ijumaa lazima wakumbushwe. Kwa hiyo hali ya maadili inaridhisha na imesaidia sana elimu tunayotoa. Nimekwambia majukumu yetu makubwa ni kukuza na kusimamia maadili. We are not fault finders. Hatusubiri mtu mpaka akosee ndio aanze kumning'iniza. Tunaanza kwanza kumuelimisha. Akishupaza shingo basi tunacheza naye. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi wanajitahidi.
Kwa hiyo kwa mfano wewe sasa ni katibu msaidizi katika kanda.
Yes.
Katika mikoa, katika ngazi ya mikoa kuna watu ambao wanakuwakilisha kule kutoka kwenye secretariat.
Okay, nashukuru. Kama nilivyosema hapo awali, tuko ngazi ya kanda.
Ngazi ya kanda.
Ngazi ya kanda. Kwa Kigoma hamna anayewakilisha. Makao makuu yote ya kanda yapo Tabora. Lakini nina jicho langu na sikio langu.
Nitakuja huko, mnapatia taarifa. Mnapatia taarifa hizo.
Yeah. Ndio swali lako hilo.
Yeah, ndio.
Yeah, unajua taasisi za umma, unaweza kumsikia hata Mheshimiwa Rais anasema ndio tufanye kazi kwa ushirikiano.
Naam.
Kwa hiyo hata sisi tunafanya na taasisi zingine is a teamwork. Kuna vyombo vingi tu, zipo nyingi za kusimamia maadili, zile zote ambazo katika Wizara ya Utawala Bora tunashirikiana vizuri sana. Ndio ukashangaa siku nyingine labda nikaja hata TAKUKURU, usalama, unaona kama lipo la kwake ananipa, lipo la kwake ananipa. Kwa hiyo tunashirikiana Katika kufanya kazi.
katika kufanya kazi. Hilo ni jambo la msingi sana.
Jengo ni moja, tunasema tujenga nyumba moja, hatugombani fito. Kwa namna hiyo ndio maana imetusaidia sana kusimamia maadili.
Nakumbuka zamani tulikuwa tunaambiwa, na ilikuwa hivyo kwamba mtu mpaka uteuliwe kuwa kiongozi, kwa maana kuwa mkuu wa wilaya, kuanzia mawaziri huko unakuja kwa mikoa, kwa wilaya mpaka huko ngazi chini, hata katika majeshi kulikuwa kuna mchakato unafanyika mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba huyu mtu anayeteuliwa ni msafi. Hali hiyo inaendelea bado au
Ipo. Mpaka umepita kwenye mkeka. Ipo.
Mpaka mtu anaonekana kwenye mkeka pale, maana yake kuna kazi
uliona mpaka wengine wanaona unashuka, wengine wanaingia, wengine. Kwa maana tayari kuna mchakato, sio kwamba
Na nyinyi mnahusika hapo?
Siwezi kusema ndio la. Lakini nimekwambia tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Nini hasa kinachofanya watu wakengeuke?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua yako mambo mengi. Wana falsafa au wana psychology wanasema ukitaka mpime mtu, umpe mtu. Yaani nikujue Mwaibale yukoje au Mwaitebele yukoje, mkabidhi vitu viwili. Mpe fedha, mpe madaraka. Hivyo vitu utamjua. Kwa kuna watu wanajisahau. Akishapata madaraka anaona yeye ndo kila kitu. Lakini kumbe cheo ni dhamana. Cheo ni dhamana. Leo upo, kesho haupo. Huwa hata viongozi nawaambia nikitembelea ofisi zao, utakuta kule chini, utakuta walioongoza labda mkoa huu au wilaya hii au taasisi hii 1 2 3. Ina maana hata wewe kuna siku utaweka kwenye rekodi unavyoondoka unaacha nini? Kwa hiyo inakuwa ni huruka ya mtu. Ni kweli mtu sasa amepata madaraka ndo anajisahau kwamba ndo kila kitu. Kumbe ile nafasi, cheo ni dhamana. Leo haupo. Leo upo, kesho haupo. Sasa je, unaacha nini? What's your legacy? Kwamba cheo, tuchukulie Watanzania wako kama milioni 60. Lakini mpaka wewe umeonekana, jiulize swali, wewe ni nani?
Ukapata nafasi ya uteuzi.
Ukapata hiyo nafasi ya uteuzi. Utakuta hapo ni Mungu tu ametumia wewe kukupa nafasi hiyo, kamtumia mama au rais wetu kukuona wewe. Sasa sio wewe kama ni bora sana kuliko wengine. Sasa ukiwa kiongozi, ndio maana saa zingine nasema ukiwa kiongozi lazima kuna sifa za kiongozi mwadilifu. Labda kwa mtu ambaye kiongozi amejisahau kwamba kiongozi mwadilifu lazima kuheshimu watu wengine. Huwezi ukawa kiongozi bila watu. Kwa lazima uheshimu watu wengine. Wewe kwa nafasi fulani, sio kwamba wale wengine hawafai au wale wengine ni takataka. Upo kwa ajili ya wao. Lakini kiongozi mwadilifu lazima kuwa na tayari kusaidia watu wengine. Utakuta mtu kiongozi amepewa mamlaka, amepewa sehemu, kuna kusimamia rasilimali za nchi. Baada ya kutumia zile rasilimali na uwezo wake na nguvu zake zisaidie wananchi, lakini anapiga yeye maadili. Lakini sifa nyingine ya kiongozi mwadilifu lazima atetee na kuthamini haki. Utakumbuka wakati naelezea sifa za kiongozi maana ya kwanza, tafsiri ya kwanza, kwamba lazima uangalie utu na haki.
Na haki.
Unapotoa maamuzi usiangalie kwamba huyu ni ndugu yako au huyu ana hela au huyu kwa sababu mnafahamiana sana au kwa sababu amekupa kitu fulani. Toa sema yake. Lakini kiongozi mwadilifu mwingine awe mkweli daima. Nasema hizi sifa kwa maana kiongozi alijisahau namkumbusha. Lakini hata mwananchi anayeongozwa, mwananchi ambaye anakaa na viongozi, akiona hana sifa hizi anatoa taarifa. Tumsaidie. Lakini tunasema kiongozi mwadilifu saa zingine lazima aonyeshe njia na kujipambanua kwa jamii anayoitumikia. Tunasema kiongozi ni kioo. Kiongozi lazima awe mfano. Wa mimi sitateni sana, utasikia kwamba eti mchungaji au padri au shehe anasema sikilizeni ninayosema au maneno yangu, lakini sio matendo yangu. Watu wanasema matendo huongea zaidi kuliko maneno.
Kuliko maneno.
Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi lazima uwe mfano. Ukipita unasema kiongozi. Kiongozi anatakiwa uwe kimbilio la wananchi. Kiongozi uwe msaada kwa wananchi. Sasa kuna watu wanajisahau, anakuwa ni kero kwa wananchi. Yaani wananchi ni wako kiongozi mmoja, wananchi wanampelekea kesi za mashamba, anabadilisha na yeye ndo anachokuchukua tena. Kiongozi ndo anatembea na wake za watu. Kiongozi anatembea na watumishi ofisini. Una kiongozi wewe ndiye kioo. Sawa sawa na wewe hapa ulipo. Wewe role model, watu wanakuangalia manager anaendaje. Na wanasema watu kama huko ndani ya nyumba, baba kama mtoto ameona baba amechukua kipande cha nyama kwenye sufuria, mtoto ndo na sufuria zima. Kwa sababu anajua kumbe baba mwenyewe ameiba. Kwa hiyo hata kiongozi wanakuangalia wale wa juu, wanakuangalia wale walioko chini, wanakuangalia wewe. Kiongozi unaenda. Yaani mpaka kwenye sherehe unaendaje? Kiongozi maadili unaenda umepiga mpaka sufuria, umejaza sahani mpaka inadondoka. Au kwenye muziki unachezaje? Kwa hiyo unaangalia Au umevaaje?
Au umevaaje? Hii tunaposema viongozi anamaanisha viongozi wote. Yaani wewe balozi, wewe ni kiongozi, mtendaji wa kijiji wewe ni balozi, ni kiongozi, na hata wakata wote nyewe ni viongozi. Kwa hiyo mambo yote yanayozungumzwa hapa yanahusu viongozi wote, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Katibu, hapa mbele yangu nina ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Ndio.
Nisome kama mawili matatu hivi.
Sawa.
Wanapoapa pale mtu anataja mimi fulani bin fulani ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mbili, anasema nitakuwa mwadilifu Na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sasa wamezungumza mambo mengi mengi pale, lakini mwisho anasema nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu kuacha kazi. Hapa sasa nitaka tupazungumza hapa kwamba hata kistaafu bado mnamfuatilia huyu.
Sawa sawa. Sasa nashukuru.
Hiki hapo bado kinamfuatilia.
Hapo kwanza ahadi ya uadilifu manake nini? Tunasema ni tamko rasmi na bayana ambalo linamtaka kiongozi wa umma kuonesha dhamira ya kuzingatia misingi ya maadili na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo ni tamko rasmi ambayo kiongozi anaitamka. Lakini ni hati ambayo inatoa fursa kwa kampuni au ofisa wa serikali kuonyesha dhamira kuzingatia misingi ya maadili katika utendaji wa kazi, lakini kuonyesha nia ya kupambana na rushwa. Kwa hiyo ziko aina tatu. Kuna ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Ndio.
Hawa ni wale ambao wametamka kwenye sheria hii ya maadili ya viongozi wa umma.
Ya viongozi wa umma.
Hawa ndio ofisi ya rais inasimamia.
Ambao tuliwataja pale.
Ambao nimewataja pale.
Naam.
Lakini kuna ahadi uadilifu kwa makampuni binafsi. Makampuni yote ambayo yanafanya kazi na serikali. Hayo nayo yanasimamiwa na yana saini ahadi ya uadilifu na yako chini ya BRELA. Lakini kuna ahadi ya uadilifu kwa watumishi wa umma.
Ndio.
Kwa kila mtumishi anapoajiriwa lazima asaini, kama vile viongozi wanavyoteuliwa au kupandishwa cheo wanavyosaini. Hiyo inasimamiwa na management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo hii ahadi ya uadilifu kwa ni kama nilivyosema sasa, ni ile tamko rasmi ambayo inamfanya kiongozi, kampuni au mtumishi wa umma kuzingatia misingi ya maadili ya kitaaluma, management ya utumishi wa umma, sheria ya maadili ya viongozi wa umma au sheria ya kupambana na rushwa, kwamba atazingatia.
Kuna hii utaratibu, si ni sheria ama ni kanuni ya viongozi wa umma kuorodhesha mali zao mara baada ya kuwa ameweza ameteuliwa ama amechaguliwa.
Yes. Okay. Sawa sawa.
Hii imekaje kaje?
Okay. Nashukuru mtangazaji kwamba hiyo inaitwa tamko la rasilimali, mali na madeni. Kwa kiongozi wa umma yeyote ambaye anahusika na sheria hii ambayo nimeisema, anajaza kwa awamu tatu. Mfumo mtatu tuseme. Moja, kwa kiongozi wa umma ambaye ameteuliwa au amepandishwa cheo au amechaguliwa, tunasema ndani ya siku 30 anatakiwa awejaza ile tamko, form maalum ambayo anajaza, anapitia kwa mwanasheria, anaileta. Na ofisi hii ndio imepewa majukumu hayo ya kutunza hiyo fomu kwa kiongozi wote ambaye ametajwa kwenye sheria. Lakini pia vile vile akisha saini kwamba kila mwisho wa mwaka ifikapo kabla au ifikapo Disemba 31 anatakiwa awasilishe mali zake za mke wake au wake, lakini na za watoto wake walio chini ya umri wa miaka 18. Lakini vile vile anavyoondoka kuacha ofisi lazima ajaze tena na kwenda kwenye taasisi hii. Na kwa hiyo ni jukumu la kiongozi wa umma. Wanasema kujua sheria, yani kutojua sheria sio kinga. Kwa kiongozi wote ambaye ananisikiliza, ambaye pengine alipandishwa hakujaza hiyo tamko, ukipojaza hiyo tamko au kadanganya, sheria unachukulia sheria mkondo wake. Na vile vile sasa kuna hapo napo umenipa nafasi hii ni kiongozi nimsaidie, kwa sababu kuna wengine anaanza kuficha mali kwa kuogopa kwamba sasa watanishangaa sasa Mwaibale. Unajua ile fomu imeeleza vizuri kwamba unavojaza labda una nyumba au una gari au una duka, unaeleza umeipataje, kwa namna gani.
Hapo ndo shughuli sasa. Hapo ndo shughuli.
Sasa kuna wengine wanafikiri eti kiongozi kuwa na mali ni kosa. Na mimi niseme kwamba kiongozi wa umma kuwa na mali aliyopata kwa njia halali sio kosa. Kwa kiongozi kwanza, ukiwa maskini ni rahisi sasa kuhongwa, ni rahisi kushawishika, ni rahisi kuongoza. Kwani mfano mzuri tu kwako mtangazaji na wasikilizaji, umewahi kuona katika vyama vyetu hivyo vya wananzengo, umewahi kuona mwenyekiti maskini? Kwa hiyo ufuatiliaji tu. Au umeona kuona mzazi na mtu wenu wa kikundi ni maskini? Sio rahisi. Hata ukaa kwenye vikao vya jamii ukinyosha kidole kama wewe ni maskini, sio rahisi kwa mwenyekiti kukupa kidole au kukupa nafasi ya kuongea. Lakini hata yule ambaye hana hela akijikuna tu hivi, mzee unasemaje?
Adhabu gani ambazo mnazitoa panapotokea sasa mmebaini kwamba kuna kiongozi amekiuka maadili ya umma?
Lalamiko likitokea tunapokea, lakini tunafanya uchunguzi. Tukifanya uchunguzi Na wewe tunakusikiliza. Tunasema don't judge an head person.
Ndio.
Umhukumu bila kumsikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo anaye unapata nafasi ya kujieleza mbele ya maafisa, lakini tukiona kweli inathibitika, kwa hiyo unapeleka tena mbele ya baraza. Baraza la maadili. Baraza la maadili ni kitu gani? Baraza la maadili ndio mahakama ambayo maadili wanashtaki. Kwamba hatuwezi, wanasema uwezo ukawa hakimu mwenyewe, ukawa polisi mwenyewe, ukawa hakimu mwenyewe. Najua polisi wakikamata wanapeleka mahakamani.
Ndio.
Sisi tukimkamata kiongozi amekiuka maadili, tunampeleka kwenye baraza la maadili. Ili unafanya uchunguzi wa kina. Ikithibitika sasa hayo tuseme mapendekezo sasa, ikisha baraza likimaliza kazi, inapelekea Mheshimiwa Rais na mapendekezo kwamba huyu ashushe cheo, huyu aondolewe. Ndio adhabu kama hizi hapa. Kwa maana nasema kuonywa na kupewa tahadhari. Lakini vile vile kushushwa cheo, lakini vile kusimamishwa kazi. Lakini vingine kumshauri kiongozi ajiuzuru wadhifa wake, lakini ujuzu kwa manufaa ya umma. Lakini kupewa adhabu nyinginezo zinazoruhusiwa kwa mujibu wa sheria nidhamu kuhusu wadhifa alionao. Lakini kuhimiza kuchukuliwa hatua kiongozi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kwa sasa hivi kwenye nafasi za uteuzi umeona vijana wengi wanateuliwa. Zamani kwa unapoenda kuajiriwa unaambiwa uwe na uzoefu wa miaka mitano, mitatu.
Miaka mitano, 10.
Sasa unakuta vijana wanatoka chuo kikuu wanaajiriwa, wengine wametoka tu uraiani huko wanaajiriwa.
Ndio.
Hii haijaleta changamoto kwenye masuala ya maadili?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwamba anakumbuka vijana. Maana zamani ilikuwa mzee mpaka wengine mpaka anaongeza na umri.
Ndio.
Anafoji na miaka. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kupitia mama ameona vijana. Na nitoe wito kwa vijana basi tusiangushane. Mimi mwenyewe ni kijana mwenzao, naomba tusiangushane. Lakini kwa swali lako sasa kwamba vipi ikoje, ni kweli unasema si kile kijana hana maadili. Kama ilivyo kwa wazee. Utakuta kijana mwenye maadili na wengine kidogo anataka kukumbushwa. Na ndio maana sisi tupo.
Maka wanasema hata wahuni wanazeeka.
Yes. Kwa hiyo yes, kwa mtu ambaye pengine anajisahau tunakumbusha. Lakini kishindikana kabisa, nafikiri umeona wengine vijana walipita nyuma na mikeka, si ndio?
Ndio.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo vijana wapo wenye maadili na wengine wanajisahau, lakini tunakumbushana. Ndio maana kazi yetu kukuza na kusimamia maadili.
Kwa hiyo sio kila kijana hana maadili.
Yo, sio kila Yes.
Wapo vijana wenye maadili Na wanafaa kabisa.
Wenye mazuri kabisa. Kama ilivyo kwa wazee, sio kila wazee wote wana.
Ndio. Na